Baghdadi has been on the run for many years, long before I took office.
Rais Donald Trump wa Marekani ameanza wiki hii akiwa na nguvu mpya za kisiasa kufuatia kuuliwa kwa kiongozi wa kundi la kigaidi la Islamic State Abubakar al-Baghdadi siku ya Jumamosi.
But at my direction, as Commander-in-Chief of the United States,
Rais Trump ambaye amekuwa kwa wiki kadhaa akikabiliwa na swala la kufunguliwa mashtaka na wabunge wa chama cha upinzani cha Democratic katika baraza la wawakilishi amejipongeza na kuwapongeza wanajeshi wa kikosi maalum wa Marekani kwa ushujaa wao alipohutubia taifa
Ambassador Jeffrey, Mr. Palmer, thanks for being here. Thanks for your service. We're
the remaining ISIS terrorist,
mara baada ya habari kupatikana juu ya mauaji ya Al-Baghdadi kaskazini magharibi mwa Syria.
a brutal killer, one who has caused so much hardship and death, has violently been eliminated.
Muuaji katili aliyesababisha maisha magumu na mauaji ameuawa kikatili. Hataweza tena kumdhuru mtu yeyote asiye na hatia, akiwa ni mwanaume, mwanamke au mtoto.
He will never again harm another innocent man, woman.
Wanasiasa wa chama cha Democratic wamewapongeza wanajeshi kwa ufanisi wao. Hata hivyo, spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi katika taarifa alimkosoa rais kwa kutowaarifu wabunge kabla ya operesheni kufanyika, lakini alimwarifu rais wa Russia Vladimir Putin kwanza. Hata hivyo, ikulu ya Russia, Kremlin, siku ya Jumatatu imetoa taarifa ikiwa na shaka kwamba kiongozi huyo wa ISIS ameuliwa, ikieleza kwamba ikiwa habari hizo ni za kweli, basi Rais Trump ametoa mchango muhimu katika vita dhidi ya ugaidi wa kimataifa.
The face of the terror group in November of 2015, inspiring his followers to shock the world with social media videos of his gruesome.
Viongozi wa mataifa mbalimbali wamepongeza utawala wa Marekani kwa shambulizi hilo lililosababisha kuuliwa kwa kiongozi wa Islamic State. Kikosi maalum cha jeshi la Marekani kilimzunguka Al-Baghdadi karibu na njia chini kwa chini aliokuwa anajificha katika jimbo la Idlib, Syria, na alipotoka alijilipua kwa koti lililokuwa na vipulizi pamoja na kuwaua watoto watatu waliokuwa pamoja naye.